Natumai siku yako imekuendea vyema ikiwa ni tarehe 24 mwezi ni wa pili mwaka 2020. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za KTN leo. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Damian Evans. Katika taarifa ambazo tumekuandalia mtazamaji, makachero wanaochunguza kifo cha Kipyego Kenei wamerejea eneo la mkasa ili kujaribu kutanzua kisa cha kifo cha afisa huyo ambaye anadaiwa kuwa na taarifa muhimu dhidi ya sakata ghushi ya shilingi bilioni 39. Shughuli ya leo nyumbani kwa Kenei ilikuwa kufanya jaribio la kupiga risasi ili kufanya ukaguzi na shimo la risasi lililopatikana nyumbani humo wakati wa kisa. Na mtazamaji, naambiwa taarifa hiyo itatufikia katika mwendo usiokuwa mrefu. Tukiendelea, familia ya Sajini Kipyegon Kenei imetaka afisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa jinai DCI kuwapa nakala ya rekodi ya benki ya mtoto wao. Familia hiyo inadai kwamba walipata pesa kutoka kwa Sajini Kipyegon kupitia laini ya Equitel usiku wa Jumatano, na hii haikuwa tabia yake. Joan Litin anaarifu kwa kina.
Familia hiyo inasema kuwa Kipyegon alimtumia mkewe na babake pesa nyingi zisizo za kawaida usiku huo. Mkewe Judith Yegon alipokea shilingi 35,000 saa 6 usiku, huku babake akipokea shilingi 10,000 saa 11 asubuhi. Familia inasema Kipyegon hajawahi kuwatumia pesa zaidi ya shilingi 3,000.